Yaani watu ndo walioanzisha beef ya Diamond Platnumz na Alikiba, wakaikuza ili kutengeneza rivals, na mwisho wa siku hiyo beef ikanamnufaisha Alikiba, kwa sababu mwisho wa siku inaeleweka kwamba Diamond Platnumz ndo msanii ambaye alikuwa anajituma zaidi, ana bidii, anawekeza kwenye biashara, he hustle for real, umeelewa. Lakini Alikiba anasereleka kwa sababu watu ndo wameamua kumweka ndo rival, yeye ndo mkubwa kushindana naye na vitu kama hivyo. Muda umekwenda, Alikiba ameendelea kunufaika, wamekuja kujitokeza wengine wakina Harmonize wanatoka WCB, sasa ni Harmonize, Diamond, Diamond Alikiba, Alikiba Diamond hivyo. Lakini saizi watu wameona Jux yupo karibu na Diamond Platnumz, tayari wameanza kuyaingiza kutaka sasa kumshusha tena Alikiba asishindane na Diamond, ili sasa Alikiba ashindane na Jux, kwa sababu yale maswali ambayo kina Lil Ommy wameuliza kwenye interview ya kusema eti kwamba kwa nini Jux hakualika wasanii wengine akiwemo Harmonize pamoja na Alikiba. Hiyo ni swali kweli la msingi. Hilo swali lina maana kweli? Hivi ni kweli kwamba kila harusi lazima watu wahudhurie wote? Kwa sababu hata kama misiba tu, kwenye misiba tu watu hawahudhurii wengine. Ndio itakuwa sembuse ya harusi ambayo mtu ndo anaamua kukualika. Alafu people they know kwamba Diamond Platnumz na Jux ndo wako karibu. Ni watu wa karibu, yani Diamond Platnumz na Jux ni watu wa karibu. Sasa inawezekanaje marafiki wa Diamond wakawa karibu na Alikiba? How? Yaani hiyo ni sawa sana kwamba kwenye uwanja wa vita marafiki wa Urusi wakawa karibu na Marekani, ama marafiki wa Marekani wakawa karibu na marafiki wa Urusi. Inawezekana vipi? That is impossible. So haya mambo yalianzia kwa kina Lil Ommy kwenye kipindi cha The Switch, lakini sasa ikahamia tena wapi? Kwa Crown kwenye kipindi cha Jirani, wakina Mwijaku wakalitibua kweli kweli, kuanza kumuuliza maswali ya Alikiba. Mwisho wa siku Alikiba amewakataa. Umeona? Anasema kwamba wakina Jux sio type zake, hawafanani, hawaendani hata kisura, hata kwa nini hawafanani. Hapendi bragging, yeye hapendi kiki kwa mujibu wake, hapendi showbiz Alikiba. Kwa hiyo maana yake wakina Jux na wenzake anaamini wanapenda kiki, wanapenda bragging, vitu vingi, showbiz, vitu ambavyo Alikiba amesema hataki. Lakini hii watu wasitake kuikuza tu kwa lengo la kutaka kumpoteza maboya. Na lengo ni kutaka tu kwamba Jux hawa wanashindana na yule kule, kwa sababu kuna watu walianza kumshindanisha Jux na Diamond. Kwa hawataki, wanataka kumpelekea moto Alikiba ili Diamond aendelee kubaki kwenye level ile ile. This is not nice. It is not nice by the way. Umeona? Kwa hiyo halitaenda popote kwa sababu pia Alikiba amelitema kwa namna fulani, ameitema, ameitema na ameitema tena. This is not good.